Liko jambo jingine tumalizie nalo katika mazungumzo yetu haya ya leo, nalo ni miongoni mwa sababu zinazosaidia katika kueneza ushoga kadhalika usagaji. Jambo lenyewe ni vyombo vya habari. Vyombo vya habari sasa hivi vimekuwa vina nafasi kubwa sana katika jamii yetu, na hawa watu wa mambo ya kiutawala wanasema vyombo vya habari vinaweza kuwa ni sehemu katika mihimili ile ya dola kwa sababu ya nafasi yake katika jamii. Vyombo vya habari kwa kiasi kikubwa sana vimelichukua jambo hili la ushoga na kulieneza katika jamii yetu. Kwa mtindo gani? Kule kuibua masala yanayohusu tendo la ndoa kama vile afya ya uzazi, uhuru wa kijinsia na ushoga wenyewe kwenye channel mbalimbali ni kutekeleza ule mpango wa kubadili tamaduni za watu na kuzipenyeza fikra za ushoga na usagaji katika jamii yetu. Na kila kundi katika jamii litapata sehemu yake kulingana na kule lilipoelekea kundi hilo. Katika jamii kuna watoto, kuna vijana, kuna wazee, kuna wanawake, kuna wanaume. Na katika makundi haya yote hutofautiana mapenzi yao na mwelekeo wao. Mkakati ulivyo ni kwamba vyombo vya habari katika kila sehemu vipeleke ujumbe wa ushoga na usagaji, ili kijana, tena sio tu kijana, bali kijana anayependa mwelekeo fulani aipate habari hiyo. Wanawake wanaopenda mwelekeo fulani waipate habari hiyo. Kwa mfano, kuna watu ni wapenzi wa timu za mipira. Fanya utakavyofanya, yeye ni mshabiki wa mpira kufa kupona, humtoi hapo. Ukizungumza mambo ya ndondi hayumo yeye. Ukizungumza mambo ya huku kwenye dini huku hayumo. Ukizungumza mambo ya siasa hayumo kabisa. Sasa ujumbe utamfikiaje? Ujumbe utamfikia katika mpira. Na mnazijua nyinyi timu za mipira ambazo kupitia televisheni zao, kurasa zao za mitandao yao ya kijamii wametangaza ushoga, wakausapoti wa ushoga, wakafanya maandamano, na haikuwa sababu ya wapenzi kuacha kuzishabikia timu hizo kwa sababu ya ushoga. Waliona mambo ya kawaida tu. Ziko timu, watu wa mpira wanajua. Kwa hiyo watu wa mpira watapelekewa huko. Sioni kama ni vizuri kutaja, lakini wale wanaojua washajua timu za mpira gani ambazo mnazishabikia nyinyi huko maulayani huko, ambao sasa zinalishikia bango swala la ushoga. Kwa hiyo katika boxing nako pia kutapelekwa, katika cricket kutapelekwa, katika tamthilia ambazo zimewafitini wengi katika wanawake wa Kiislamu yatapenyezwa maudhui ya ushoga na usagaji katika namna ya utaalamu sana, ili wewe usikasirike kwa haraka, sababu mabadiliko yanakuja kidogo kidogo, sio kwa ghafla. Kadhalika katika movie, ziko movie nyingi tu, waangalia wewe movie ya kivita, lakini imepitishwa maudhui ya ushoga ndani yake. Yapo wataalamu wa mambo haya wenyewe wanajua. Sisi tunatoa tahadhari kwa sababu mambo haya ni ya kimkakati, kila mtu apate nasibu yake, bali hata kwa watoto katuni, hapo ndio pana mtihani mkubwa kabisa. Katuni nazo ambazo zinaoneshwa na watoto wakazishabikia, nazo zina maudhui ya ushoga na usagaji. Niliyazungumza maneno haya sehemu fulani, siku ya pili yake natumiwa klipu cha video cha katuni inayounga mkono ushoga na usagaji. Tena yasemekana baadhi yake huoneshwa katika nchi zetu. Watoto wadogo siku zote mambo haya yanayohusu ngono haya huwa hawashirikishwi, Na nyinyi watu wazima mkiwa mnaangalia mambo yenu, mamuvi yenu ambayo hayana adabu, ikifika sehemu ambayo hayana staha, una remote yako haraka haraka unaondoa, kwa sababu uko na watoto wako wana aibu. Na hili pia lina maelezo yake, hili muda unakwenda sasa. Na wakati wa zamani hizo movie au tamthilia kabla halijaletwa maudhui ambayo ina uchafu ndani yake, linaletwa tahadhari pale, angalizo kwamba maudhui inayofuata sasa hivi iko hivi na hivi. Wazazi wameshika remote zao wanaondoa pale, watoto wasione. Sasa ushoga na usagaji umepelekwa kwenye katuni. Hili lipo wala halipingiki, na ushahidi chungu tele upo, na chaneli za katuni nyingi zinaonesha, watoto wanaona. Kadhalika comedy ambazo wanaume hujifananisha na wanawake, na nyinyi mnawaona hawa wasanii wenu, na hawa hawana huo utaalamu, wao kazi yao ni kuiga. Mhusika ambaye ni mwanaume, wapo wanaojibadilisha wakavaa nguo za kike, wakajiweka kwenye mandhari ya kike, wakachekesha watu wakacheka, au yakatumika mavazi hayo kwa msanii huyo kwa ajili ya kutangaza matangazo ya biashara. Sisi tunaona ni jambo la kawaida, ni comedy, vichekesho, lakini ni katika mkakati wa kueneza mambo haya ya ushoga na mambo ya ovyo. Kwa hiyo vijana wataona ni mtaa, ni mchezo tu, mwanaume anaweza kuwa kama mwanamke akafanya kile ambacho anaona ni sawa. Lakini pia jambo jingine ni watu maarufu kujitangaza kupitia vyombo vya habari kwamba wao ni mashoga. Hili nalo pia mmeliona na mmelisikia. Kiongozi mkubwa kabisa hizo nchi za magharibi hizi, ambaye yeye ndiye mtu wa maamuzi ya mwisho katika hiyo nchi, anatangaza kwamba yeye ni shoga. Au kiongozi amekwenda kwenye mkutano na viongozi wakuu wenzake kwenye nchi, wakaenda na wenza wao, halafu yeye akaja na mke wake yeye ni mwanaume ambaye ni shoga, halafu akapiga picha waziri wakuu, wakapiga picha wake zao, katika wake zao yule mwanaume naye yupo ni mke wa mmoja katika wale viongozi waliokuja. Hili mmeliona nyinyi. Au wafanyabiashara wakubwa kabisa ambao mtu anaweza kutamani kuwa kama wao kwa mafanikio, pia wanajitangaza kwamba wao ni mashoga. Sasa wewe unaweza kuona kama jambo la kawaida, lakini lile lina athari kubwa sana, kwamba huyu mtu mkubwa, tajiri, ana akili nyingi, pia shoga, jambo la kawaida hili. Jinsi shaitani anavyoyapamba mambo maovu na kuyaonesha mazuri kwa watu, ikafikia mpaka mtu mzima mwanaume akajitangaza hadharani kwamba yeye ni shoga, na ikawa jambo hilo ni jambo la kumpongeza, la kupigiwa makofi na kufurahiwa na watu wengine. Amefanya vizuri sana. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Hiyo ndiyo kawaida, sheitani kazi yake kupamba jambo la ovyo, mtu akaliona ni jambo la maana kabisa. Wana hawa watu mashoga katika hivi vyombo vya habari wana alama yao ya upinde ule rainbow yenye rangi sita, ile ndio alama yao. Watu wengine wanaivaa, na mimi nasikia, Allah ndio mjuzi zaidi, kwamba hata baadhi ya misahafu imeprintiwa imewekwa rangi ile. Sijui itakuwa ni maneno ya kweli au si ya kweli au rangi tu zimefanana, mimi sijui, Allah ndiye anayejua zaidi. Lakini ukiachilia mbali kwenye matelevisheni huko, kuna mitandao ya kijamii kama blogs, kwenye Twitter, kwenye WhatsApp. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu mitandao ya kijamii ina nguvu, waziri wa habari wa nchi yetu akatoa tahadhari kuwaambia maadmini wa magrupu kwamba jamani, atakayeona kumeingizwa katika kundi lake maudhui ya ushoga aifute haraka, kwa sababu jambo hilo litapelekea watu kueneza ushoga na ni makosa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Mmesikia ni juzi tu hapo amepata upinzani mkali sana kutoka Kwa Watanzania wa humu humu na watu wa humu humu Afrika. Upinzani mkali kabisa. Wengine ni Waislamu waliokulia, waliozaliwa na Waislamu katika miji ya Kiislamu, wakasema wao wataendelea kuunga mkono hizo haki kwa sababu ni haki yao. Waziri akapata shida sana katika hilo. Wengine kwa sababu za kisiasa wakaingiza jambo lao, wakati mtu anazungumza jambo la maana na kuwakumbusha watu sheria, wao wameligeuza na lifanya la siasa, wanamponda. Na wengine katika hawa wenye hii mitandao hii na wenye ma NGO hao tuwajua kwa sababu ya kule kula ndio kunakowahangaisha. Ayuha nnas, maneno yetu yamekuwa marefu sana. Mimi nawaomba wazazi na jamii kwa ujumla, tujitahidi tusiweke katika majumba yetu vitu ambavyo vitaiharibu familia zetu. Mimi nimeuliza swali mara kadhaa. Umenunua chakula ukakipeleka nyumbani kwako, watu wa nyumbani kwako wakala chakula kile wakapata madhara, wakaumwa na matumbo, wakatapika. Kesho ukakinunua chakula kile kile sehemu ile ile ukakipeleka tena, watu wa nyumbani kwako wakapata madhara. Je, utakipeleka tena kesho kutwa na siku nyingine utakipeleka? Au utabadilisha chakula hicho na uende umwajibishe aliyekuuzia? Au umenunua pasi kwa mfano ukaipeleka nyumbani inarusha, au umenunua jiko la umeme ukalipeleka nyumbani linarusha, utaendelea kuliweka pale nyumbani au utalitoa ulirudishe kule au utafute fundi ili watu wako wasipate madhara? Sasa huo ni upande mmoja wa madhara ya kiwiliwili, lakini mwanadamu sio kiwiliwili peke yake. Fa anta birruhi la biljismi insanun. Kuna upande wa roho, kuna vitu umevipeleka nyumbani kwako, umefunga wifi, umepeleka iPad, kuna matelevision, kuna hiki na kile. Unapimaje madhara wanayoyapata watu wako na watoto wako kwa vitu hivi ulivyovipeleka? Chakula wakiumwa utajua. Je, vitu hivi wewe wapimaje? Bila shaka tunaamini umevipeleka ili watu wako wafaidike. Haya, lakini vina madhara, wanafaidika? Hii ni nasaha kwa wazazi, lakini kwa wamiliki wa vyombo vya habari na wengine ni Waislamu, hili jambo waliangalie sana, wakae watafakari usiku kwamba wewe umetengeneza kituo ukaweka hiki ukaweka kile, alafu yanarushwa maudhui labda ya ngono au yanarushwa maudhui ya miziki na vitu kama hivyo. Je, hutakuwa na nasibu yako kwa Allah? Lakini pia tunawaomba viongozi wetu kama huyu aliyeanza kukemea na wanaokemea waendelee na sheria zifuatwe, kwa sababu tukiliacha jambo hili madhara yatakuwa makubwa sana. Ayuha nnas, maneno yetu haya tuyafanye kuwa ni sehemu ya tatu ya mfululizo wa maudhui zetu tunazungumza kuhusu ushoga. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma.